Under what conditions?
Sasa you want me to jump the gun? I can't. Sasa unasema under what condition? Bwana Gatonye, kwanza nikwambie hatujaketi hadi wakati kama huu. Hatujaketi, lakini tuna Wakenya, tunasikiliza Wakenya.
But kuna possibility pia mnaweza.
Kama anavyosema Riggy G na DCP, tunasikiliza ground. Ground ikisema unganeni, we have no option.
Okay.
All right?
Okay.
And so when that time comes, in fact it reminds me, mimi nilikuwa mlengo wa LDP. I was the leader of LDP. Nikamkaribisha Raila, akaja, tukasema Rainbow. Kibaki naye na kina kijana Wamalwa na kina Ngilu walikuwa na NAK. All right? Tuliungana na NAK na LDP, tukafanya NAK.
Okay.
There's nothing impossible.
Okay.
Nothing impossible.
Okay.
Yeah. Because all of us are committed to one term.
Ufisadi.
Nisikia vijana wanasema one term.
Yes.
Yeah.
Okay.
Naam.
Swali kutoka kwa msikilizaji, I think ni Thika. Ufisadi bado ni tatizo kubwa nchini.
Naam.
Kama rais, ungeanzia wapi kupigana na ufisadi? And is it even possible? Kwa sababu hii ni kitu imekuwa kwa miaka mingi hapa nchini.
Swala hilo la ufisadi, najua Wakenya wengi hawezi kuamini. Kiongozi akisema, nitapigana na ufisadi. Hawezi kuamini because limewachokesha. Limewachokesha. But I think if you get the right leader from day one, hata hewa ya Kenya ita change. Unakumbuka in 2002 Wakenya walienda kule polisi, ukisimamisha mtu na kumwambia matatu driver, leta kitu kidogo.
Yes.
Nakumbuka site kijana wa Naina anasema inji ya kitu kidogo. Right? Kenyans wakati huo walijulikana dunia nzima kama nchi which was the most optimistic.
Yes.
Lakini mambo ilikuja ikaharibika baadaye. I want to assure Kenyans, mimi nikikabidhiwa jukumu hilo la kuongoza nchi hii, from day one hewa yenyewe itageuka. Na hatutakubali tena kuwe na mambo ya kujaribu wizi wizi, mambo kama hayo. And because it's a culture. It's a culture.
Okay.
Hiyo culture hiyo kutoka lands offices kuelekea ma counties, devolution yenyewe inakuwa na problem, and devolution is so important, lazima ifanye kazi.
Okay.
Hata tulikuwa tumesema kwamba kila county sasa, all the counties, unajua napata idadi ya asilimia 15. Sasa tulisema iwe 20%. Hiyo tulipitisha kwa Bomas. I don't think they have even implemented it. If you give enough resources to devolution na kuhakikisha kuna wizi at that level, wananchi wataanza kusikia hizo benefits kwa vijiji. Nairobi hii as a seat of the highest, the capital city must change. Haiwezi tena kuendelea na nchi kila baada ya mafuriko, mvua ikija, hakupitiki, mambo ni shida kubwa. This must be our capital.
Okay.
And I'm telling you, it depends with who is the leader.
Okay.
Wakiangalia wenzako waone wewe unasema unachukua simu unampigia procurement officer treasury, sema nataka upatie Paloma hiyo contract. Alafu unachukua ingine sema Gatonye apatie ile barabara. Alafu and then they follow you.
Okay.
But if you're going to actually apply constitutionalism, I'm telling you from day one, hewa first of all will change.
Okay. Tunamalizia na hili. Rais mara nyingi akichaguliwa anaacha waliompigia kura, anaenda kutafuta wenye hawakumpigia kura. Yes, rais ni wa kila mtu. Lakini unapata wakati mwingine wenye walimsupport kabisa sasa ni kama wanaachwa. Anaendea wale walikuwa nje yake. So what balance utafanyaje kuweka hiyo balance?
You know, once you're elected president of the Republic of Kenya, you are the president for all. Waliokupigia kura, wasiokupigia kura, wote ni wananchi wa Kenya, ni wazalendo wa Kenya. Lakini kuna ule muundo wa kisiasa kwa vyama kama the ruling coalition.
Ndio naona watu wanapigana sana, wanajitahidi kuhakikisha kwamba wanapata wajumbe wa bunge ambao watawawezesha kupitisha sheria kulingana na manifesto yao. Na katika harakati hizo, huenda basi yule ambaye kiongozi lazima azingatie muundo wa chama chake. Usije ukatupilia mbali wale ambao wamekuwezesha kuwa rais. Sasa hivi kuna mazungumzo yanaendelea Uingereza kwa mfano, following the recent outcome ya by elections, I mean elections za local authorities. Wanamuuliza Prime Minister Starmer kwa sababu Labour wamepoteza kwa wingi. So you must do the balance. Your party leader or coalition leader ambao unataka kutimiza hatima fulani kwa upande wa chama chako ama coalition yako, na huku kuna wapinzani ambao pia ni Wakenya na lazima wapate huduma sahihi na Wakenya wenzao. Because as I said, that is where the whole thing has to find some balance. Naam.
Haya, tumalizie. Are you brave enough kupigana na wauzaji wa pombe haramu na pia madawa za kulevya? Kwa sababu hili ni kero.